Swali kabla tujaanza na simu, naomba unijibu ili naamini si mimi tu, hata wasikilizaji wengi utakuwa umewasaidia.
Mm. Mm.
Kuna tatizo sasa hivi limeingia la mtu kuto kupata ladha ya chakula au chochote ambacho anakula na pia kuto kusikia harufu ya kitu chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ningetamani kujua hii ni hali ya kawaida ama ni kitu gani hiki?
Mm.
Maana kimetokea ghafla, alafu ni kwa wingi sana, ni watu wengi wanapitia wakati huo.
Mm. Asante. Kama utakuwa unakumbuka, mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 na mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 niliweza kusema kwamba kuanzia mwaka jana mwaka 2019 mwezi wa 9 kulikuwa na kikao ambacho kilikuwa kinaandaa baadhi ya magonjwa ambayo sasa hivi yatakuja kushambulia dunia.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa magonjwa ambayo niliyataja, kama utakuwa unakumbuka na kama clip utakuwa nayo, ni watu kukosa ladha kabisa ya kula. Yaani mtu atakuwa anakula chakula anaona kama vile anakula matapishi, lakini pia kile chakula hawezi, yani unajua chakula unapokila lazima usikie harufu yake.
Yeah.
Yaani unapoteza kabisa ile harufu yote inakata.
Taste yake.
Kwa hiyo ili uweze kula unakula kama mtu ambaye analazimishwa kutafuna tu mijitu katika mwili wake. Na hilo ni janga ambalo litakuja kuwaathiri sana watu wengi. Lakini pia Esther, unakumbuka niliweza kusema juu ya hili janga la corona, watu hawakuweza kunielewa. Nilisema toka mwaka jana juu ya janga la corona, watu hawakuweza kunielewa.
Yeah.
Na magonjwa haya yote unayoyaona sasa hivi sio magonjwa.
Ndio.
Kuna ugonjwa ambao unakuja. Kuna ugonjwa ambao unakuja. Huu ni ugonjwa ambao kila mtu atajifungia ndani ya nyumba.
Sasa.
Kila mtu atajifungia ndani ya nyumba na watu watalia. Hakuna ambaye atatembea barabarani. Kila mtu atakaa ndani ya nyumba kuomba. Watu watashinda makanisani, watu watashinda misikitini, watu watashinda katika nyumba za ibada. Kwa sababu ugonjwa unaokuja, corona sio ugonjwa.
Ndio.
Corona unaweza ukaona kama vile ni ka ugonjwa kadogo, lakini sasa unaweza ukaona kwamba sasa hivi tunatetemeka kwa ajili ya corona.
Yaani unamaanisha Yeah.
Dunia inawayawaya, viongozi wa dunia wamesitisha shughuli zote. Kila taasisi sasa hivi ukienda, cha kwanza ni corona. Uchumi umesimama dunia nzima kwa ajili ya corona.
Ndio.
Makaburini watu hawaishi kwa ajili ya corona. Watu wanazikana usiku na mchana kwa ajili ya corona.
Ndio.
Lakini kuna ugonjwa ambao Mungu amenionyesha na ameshanionyesha zaidi ya mara 7.
Ndio.
Kuna ugonjwa huo unakuja ambao mtu atakuwa anavimba tumbo mpaka lile tumbo linapasuka.
Sasa.
Na tumbo likipasuka, mtu aliye umbali wa kuanzia kilomita 1 mpaka kilomita 1.5 atalisikia lile tumbo wakati linapasuka.
Kwa hiyo mlio utakuwa mkubwa.
Mlio utakuwa ni mkubwa.
Okay.
Na unaposikia ule mlio ni kwamba yale matumbo yatakuwa, yani matumbo ya watu yatakuwa yanapasuka kwa kuachiana nafasi. Kwa mfano, kama tumbo la mtu linapasuka, mtu yuko Buguruni, baada ya dakika chache tumbo la mtu litapasuka Mbagala.
Ase.
Baada ya muda tumbo la mtu litapasuka maeneo ya Gongo la Mboto.
Labda Gongo la Mboto.
Baada ya muda Mwenge, baada ya muda Tegeta. Kwa hiyo utakuta ile circulation inakwenda, na kuna dakika kabisa kadhaa ambazo zitakuwa zinapita, ndipo mtu mwingine tena tumbo linapasuka.
Kwa hiyo samahani ni kukatisha kidogo nabii. Nahitaji kuelewa hapa kwamba kama ni kila baada ya dakika 10, manake huyu wa Tegeta akipasuka baada ya dakika 10 anakuja Gongo la Mboto, hivyo mzunguko utakuwa kwa aina hiyo.
Na je, nabii inachukua inapumzika kwa muda gani labda? Kwa mfano dakika 10, dakika 10 inafululiza.
Yaani vile Mungu alikuwa ananionyesha ile picha jinsi inavyokuja kuwa, nitakuja kuielezea.
Mm.
Okay.
Nitakuja kuielezea jinsi itakavyokuwa, nitakuja kuielezea jinsi itakavyokuwa. Lakini huu ugonjwa jinsi utakavyokuja, yale maji yakimgusa mtu mwingine tayari ameupata ule ugonjwa.
Ndio. Okay. Kwa hiyo tone tu likidondokea na wewe unaambukizwa.
Tone tu nafikiria kwamba ule ugonjwa unapasuka, yani mtu anapasuka, na anapopasuka ina maana kwamba maji yale yanasambaa, maji yanasambaa na yana siku kadhaa ya kukaa ndani ya mwili ambazo na zenyewe pia nitakuja kuelezea.
Vitu vitakuwa vinaruka.
Mm.
Hizo siku zikiisha, yule mtu hajapata treatment, basi na yeye pia tumbo lake linaanza kupanuka. Kwa hiyo tumbo linapanuka, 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 linapanuka mpaka linafika mwisho.
Mpaka linafika mwisho.
Likifika mwisho sasa ndo Linaanza kutengeneza mstari wa kupasuka.
Okay. Mm.
Linatengeneza mstari wa kupasuka, na linapofikia ule muda wa kupasuka linaacha muda ili watu walio karibu waweze kutoka.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtu atakuwa anapasuka tumbo akiwa peke yake.
Mhm.
Labda kama ni mama atakuwa amebaki na mtoto mdogo ambaye anamnyonyesha, lakini watu wengine wote watakimbia.
Mm. Okay. Na chanzo chake labda ni nini?
Chanzo chake pia nitakuja kueleza. Lakini ugonjwa wa pili
Mm.
ambao unaambatana nao ni kwamba kama mtu hatoweza kupasuka tumbo, basi huyo mtu atasinyaa, yani kwamba atakauka.
Mm. Okay.
Atakauka, yani damu, maji na nyama, yani minofu hii ndani ya mwili, vyote vitakauka taratibu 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 taratibu.
Mm.
Kama uliweza kushuhudia zamani vile mtu wa ugonjwa wa ukimwi alivyokuwa anaumwa, ndivyo jinsi inavyokwenda kuwa.
Mm. Mm.
Yani itafika mahala huyu mwenye kukauka yeye anachukua muda mrefu, kwa sababu anachukua zaidi ya miezi miwili.
Mm.
Unaona, atakuwa anakwenda tu taratibu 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 taratibu, maji yanaisha, damu inaisha, mifupa peke yake ndiyo inabaki.
Mm. Mhm. Mm. Ndio inabaki. Okay. Na huyu je,
Kwa ndani ya hiyo miezi miwili mpaka hizi nywele unazoziona, nywele zote zinatoka katika kichwa.
mm. Zinatambaa kama wale wa ukimwi.
Yeah, yani nywele zinanyofoka.
Anabaki na kipara.
Nywele zinanyofoka, ya anabaki na kipara. Lakini tatizo ni moja.
Mm.
Jambo akilisema mzungu watu wanaelewa sana, lakini jambo akilisema mtu mweusi watu hawaelewi.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Kwanza wanakuona kama ni mtu ambaye unataka sifa, au unataka kiki fulani, au unataka kujulikana, au unataka umaarufu, au unataka umashuhuri.
Unataka kujulikana. Mm. Ndio.
Lakini mwaka jana nilisema sana kuhusu ugonjwa wa corona, na nikasema kile kitu ambacho Mungu alikuwa ameniambia dunia ifanye, watu hawakunielewa.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukaona sasa hivi Mungu amenionyesha dunia ifanye nini kwa ajili ya kupata dawa ya kutibu ugonjwa wa corona, lakini unawafuata viongozi, watu hawakuelewi.
Ndio. Okay. Mm.
Watu wanaona kama ni mtu tu anataka umaarufu, anataka umashuhuri.
Okay. Mm.
Lakini kuna mambo mengi sana ambayo nimekuwa nikiyasema, baada ya muda yanatokea.
Mm. Tokea ndio.
Yanapotokea sasa ndio unaona watu wanasema Nabii Nyakia alisema, Nabii Nyakia alisema, wakati tayari jambo limeshatokea.
Mm. Wakati tayari tumeshapata athari.
Kwa sababu kama unakumbuka ile ndege iliyo watu 170 na nilisema mpaka nikataja idadi ya watu na nikasema chanzo cha ile ajali.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Naona, lakini watu hawakunielewa. Nilisema juu ya wale watoto ambao walipata ajali kule Arusha.
Mm.
Nikasema, nikasema na nikarudia na nikarudia, niko madhabahuni, nikarudia, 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 lakini watu hawakuelewa.
Mm.
Unaandika kwenye mtandao, unaishia tu kutukanwa, unatukanwa, yani unaoga matusi mpaka ukiyasoma utaomba kama una watoto wako basi wasisogelee.
Mm. Mm. Ndio.
Wasisogelee.
Unajisikia vibaya.
Yani unajua kila mtu hana haiba, lakini kwa sababu kile unachokuwa unakisema si wewe unayekuwa unasema, na si mamlaka yako unayokuwa inasema, na sio uwezo wako, basi unakuwa unaona kama ni vitu vya kawaida tu, unaona kama ni vitu vya kawaida.
Mm. Mm.
Yani kuna binadamu yupo kazi yake ni kutukana, kuna binadamu yupo kazi yake ni kudharau, kuna binadamu yupo kazi yake ni kudhihaki, kuna binadamu yupo kazi yake ni kutokujali tu.
Mm. Ndio. Ila pale inapotokea sasa. Mm.
Ndio jinsi dunia ilivyo.
Na pale inapotokea ndo tunajua sasa, na wakati huo tayari tumeshaathirika.
Yeah.
Na vipi huyu ambaye anakauka na yeye pia ana uwezo wa kuambukiza mwingine?
Yaani huyu anayekauka yeye ana uwezo wa kuambukiza, na chenyewe pia nitasema jinsi ambavyo atakuwa anaambukiza. Nitasema, nilikuwa natarajia niite press conference, lakini kwa kipindi hiki ambacho tuna ugonjwa wa corona, naona serikali imeshatoa mamlaka kwamba watu wasikusanyike.
Mm.
Kwa hiyo maana kwamba hata kuita vyombo vya habari nako kunakuwa ni kugumu, kwa sababu tayari unakuwa umeshaita watu kuweza kukusanyika sehemu moja.
Eh. Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho Mungu amenionyesha ni kwamba taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakwenda pia kukumbwa na mvua zaidi ya zile ambazo zilinyesha mwaka 1996, mvua za El Nino.
Mm. El Nino.
Nini?
Yaani kuna mvua ambazo zinakuja kunyesha, kuna mvua zinakuja kunyesha.
Ndio. Mhm.
Ninawasihi sana na ninawaagiza kwa mamlaka niliyopewa na Mungu,
Mm.
Ndio.
watu wote wanaoishi mabondeni,
Mhm.
Mm.
mvua zinazokuja kunyesha, nakwambia hakuna atakayesalia atakayekuwa yuko bondeni,
Mhm.
Mm.
kwa sababu hii mito mnayoiona Itarudi katika maeneo yake ya original, maeneo yake ya asili.
Mm.
Okay.
Mungu alinionyesha mpaka ziwa.
Mhm.
Unajua sasa hivi ziwa maji yamepungua.
Mm.
Ziwa maji yatakuja.
Yatajaa.
Ya kuna sehemu maji yatasogea mpaka umbali wa mita 800, mpaka umbali wa kilomita 1 maji yatasogea.
Mhm. Mm. Kutoka hapa hivi yalipo sasa.
Yes, oh yes.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba katika vyanzo vya maji, maji yatasogea umbali ambao haujawahi kuwepo.
Mm. Mm.
Ni umbali ambao ulikuwepo wakati population ya watu ilikuwa bado haijaongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka population imeongezeka haijawahi kutokea mvua kama hii mvua ambayo inakuja.
Okay.
Itakuwa ni mvua ambayo hakika yaani mimi nashindwa kuelewa, nashindwa.
Maafa yake yatakuwa ni makubwa.
Yaani maafa yake yatakuwa ni makubwa. Na kwa hili nipende tu kuiomba serikali yangu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kipindi hicho kutatakiwa kuwepo na chakula cha ziada cha kutosha sana kuliko wakati mwingine wowote ule, kuliko wakati mwingine wowote ule ambao serikali ilishawahi kuhitaji chakula kwa ajili ya kuwagawia wananchi wake.
Mm. Mm. Kuleta kuhifadhi chakula.
Kwa hiyo mvua zinazokuja, naamini watu wanaohusika na masuala ya hali ya hewa basi wajaribu kuangalia vizuri, wataweza kuona, kwa sababu Mungu amenionyesha zaidi ya mara tatu, na nilikuwa nataka kukaidi kusema kwa sababu ya hili janga ambalo la corona ambalo lipo sasa hivi.
Mm. Mm.
Unajua watu wako katika tension, wako katika hofu, kwa hiyo hutakiwi tena kuongeza hofu nyingine.
Mm. Ndio.
Lakini Mungu akanambia, mimi nimekutuma useme kwamba kuna mvua ambayo inakuja, watu wangu wasije wakaangamia kwa sababu ya ku withhold hii, yani ya kuishikilia hii taarifa.
Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Na hiki kitu ambacho nakisema, leo nimepata kuona mto mmoja, mto Mara kama mnafahamu.
Yeah.
Tumepata kuona umetanuka. Ni hiko kitu ambacho nakisema, umekula sana nyumba nyingi, yani unajitanua, na wenyewe unasema ulikuwa ni mwembamba, lakini kwa sasa unatanuka sana.
Na kuna ule mwingine.
Kwa hiyo naweza kuona kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu unakisema, lakini sasa tunaepukaje na mambo kama haya, matatizo makubwa haya?
Ni ndio nitakuja kusema, nasubiri kwanza hii corona ipungue, nitaweza kusema na tutaweza kuwaita magenerals, watumishi wa Mungu, tutaweza kuungana watu wote wa imani zote.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna kitu ambacho Mungu ameniambia ambacho kwa ajili ya huu ugonjwa tutaweza kukisema, na kwa ajili ya hii mvua pia tutaweza kukisema.
Okay. Mm. Huu mpya. Mm.
Na nakumbuka ni kuna chombo kimoja ambacho ulisha kuzungumzaga ile swala la mvua, na ulisha kuambia watu wahame mita 100 kama itawezekana.
Yeah. Mm. Mara nyingi.
Kutoka mabondeni wote na wanaokaa
Mm.
Lakini sasa hivi Mungu amenionyesha mita 100 ni kidogo.
karibu.
Okay.
Okay.
Yaani mita 100 ni kidogo.
Kwa hiyo kuna ongezeko.
Yaani kuna ongezeko kubwa.
Okay. Kwa hiyo ni zaidi ya mita 100 kutoka kwenye hiyo mito.
Ni zaidi ya mita 100, zaidi ya mita 100, yes.
Kwa hiyo tunaweza kuona ni kiasi gani ambacho kimeongezeka.
Kwa sababu mpaka hoteli ambazo zipo kando kando ya maziwa au bahari, ya kwenye fukwe, yani nyingi zitasombwa na maji.
Mhm. Kwenye fukwe. Mm. Kwa hiyo hata bahari pia.
Yeah, hata bahari.
See.
Na hata hivyo ukiona kuna ule mto mmoja ambao ulimeza hospitali, kama ushakuona hospitali nzima ilikuwa imeshafukiwa na maji.
Mm.
Ilikuwa ni mkoa upi? Sijaushika vizuri sasa
Kiukweli maji yameathiri sehemu nyingi tangu umeanza kutoa hizi nabii za kuhusiana na mvua, tumekuwa tukiona matukio mengi. Lakini hii ya leo kidogo imechukua tena nafasi kubwa na tunaona ongezeko ni kubwa zaidi.
Kubwa
Lakini tushukuru kwamba nabii unachukua tena hatua ya kuweza kukutana na watumishi wa Mungu wenzio ili kulinusuru taifa hili la Tanzania. Na kitu tunachokiamini kwamba Mungu anapokufunulia, naamini kuna njia ya kuliokoa taifa.
ya kutatua.
Njia inakuwepo na Mungu hajawahi kutoa jambo akashindwa kutoa njia, lakini tatizo linaloshindwa kufanya jambo lishindwa kutendeka ni dharau.
Okay.
Yaani watu wanadharau sana. Wakati naongelea juu ya ugonjwa wa corona, unajua mwingine hata akiingia kwenye mtandao akiniangalia, mtu mwenyewe anayeongea ni mwembamba sana, au mtu mwenyewe kwanza ni mtu ambaye si sikiki, si maarufu sana, si mtu mashuhuri sana.
Mm. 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 Julikani. Mm.
Kwa hiyo yani hilo ndilo, lakini Mungu huwa anatumia watu wa kawaida sana katika kufanya mambo makubwa na katika kutoa taarifa zake.
Ndio. Ndio.
Nabii, tunaona hili kwa swala la corona, upande wa serikali na jamii nzima hakuna ambaye alikuchukulia umakini zaidi. Na vipi sasa kwenye ile swala la mafuriko?
Ugonjwa mpya.
No, tukiachana mafuriko, kuna mamlaka husika zinazohusiana na masuala ya maji, masuala ya mito.
Mafuriko. Okay.
Nitawaandikia barua.
Okay.
Nitawaandikia barua, nadhani kesho nitakuwa ninaiandika. Nitaiandika barua.
Lakini Kitu ninachokiamini nabii, Mungu amekuweka kulihudumia taifa na dunia nzima. Kwa kitu ninachokiamini kwamba kwa sasa, kwa sababu tayari kuna kitu ulishakisema alafu umakini haukuwepo na athari yake imekuwa kubwa. Mimi kitu ambacho naamini sasa hivi Mungu atakifanya ni kwamba kutakuwa na ushirikiano. Naamini hivyo kwa sababu
Na watu mara nyingi shetani akitaka kuangamiza watu huwa anaweka roho, yani moyo unakuwa ni mgumu.
ngumu ndio
Ndio maana hata Farao moyo unakuwa ni mgumu sana.
ya
Unajua usipoangalia kama bado hujakumbwa na jambo, yani wanasema usipokuwa na njaa huwezi ukaokota muhogo uliodondoka chini, kwa sababu unakuwa umeshiba.
mwenye njaa mjue okay, aliyeshiba mjui mwenye njaa maana yake.
Mjui mwenye njaa. Lakini pale unapokuja kujikuta sasa ukiwa na njaa, ndipo unapoweza kujikuta hata muhogo uliokuwa umeanza kuoza utaanza kuumenya, utoe sehemu iliyooza, ubaki na sehemu iliyo nzima.
Una thamani ndio
Kwa mara nyingi tatizo huwa likishatokea, ndipo unapoweza kuona watu wanaanza kusema laiti tungelijua.
ya ya
Kwa hiyo laiti tungelijua au majuto huwa ni mjukuu.
tayari ushaumia.
Na mara nyingi huwa wanaanza kutofautisha, nachukua kile kipande kilichopita na sasa hivi alisema kweli.
Alisema hiki, alisema kikatokea.
Alisema kweli.
Kwa mfano mimi nakumbuka nabii ulizungumzia kuhusiana na mabadiliko katika idara mbalimbali, katika sekta mbalimbali serikalini, na zilipita siku tatu tu, kweli mabadiliko yalifanyika makubwa tu. Kwa hiyo
Na ndo mpaka wengine sasa hivi viongozi wengine mpaka sasa hivi wana kesi. Lakini nilisema na nikataja mpaka wizara husika.
Na ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka.
na ilikuwa ni kama baada ya siku ya umezungumza, ilipita siku mbili tu, ya tatu mambo yakatokea.
Na sasa hivi nimesema pia kwamba kuna mabadiliko makubwa yanakuja serikalini.
Kwa hiyo tena mengine.
Yeah, nadhani nilisema niko madhabahuni last week kwamba kuanzia level ya ma DC, ma RC, mpaka viongozi wengine ambao siwezi kutaja taasisi zao, tunakwenda kutoka mabadiliko makubwa kwa sababu mheshimiwa sasa hivi Mungu amenionyesha anapanga safu ambayo itakuwa ni safu sasa safu nzuri sana.
Okay. Ndio. Thabiti.
Safu nzuri sana ya.
Okay.
Kwa hiyo watu ambao wanajua kabisa kwamba yani kama wewe ni kiongozi upo kwenye wizara, upo kwenye wilaya, upo kwenye mkoa, yani jihakikishe kabisa kwamba hauwezi kumess up. Ukimess up at this time, then you are out of the